Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Kidamali katika manispaa hii ya Iringa. Kama ambavyo inafahamika, hili ni wiki la Pentekosti na Jibu News TV tupo mahali hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili atuambie yale ambayo yamefanyika katika juma hili la Pentekosti, na ikumbuke tu kwamba mkazo mkubwa ni uamsho, lakini pia na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na mchungaji kiongozi wa kanisa hili Jonathan Dalu atakwenda kutuambia katika juma hili kile ambacho kimefanyika mahali hapa, mwitikio ukoje, lakini pia atazungumzia hali ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Endelea kufuatilia Jibu News TV kutoka hapa katika manispaa ya Iringa katika kijiji hiki cha Kidamali, na mimi ni Samuel Thomas.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Jonathan Pangras Dalu. Ninamtumikia Mungu hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Kidamali, kanisa ambalo liko katika section ya Kidamali, jimbo la Iringa Kaskazini. Lakini kwa neema ya Mungu wakati huu pia mimi ni mtunza hazina wa jimbo letu zuri la Iringa Kaskazini, chini ya askofu wetu wa jimbo Dr. Jonas Mkane. Hili ni wiki la Pentekoste. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hili ambalo linaendelea. Ningependa tu kutoa maelezo machache juu ya mambo yaliyoendelea kwenye kanisa langu ninalolichunga, lakini pia juu ya mambo yanayoendelea katika jimbo letu la Iringa Kaskazini. Jimbo letu la Iringa Kaskazini tumepokea wainjilisti 103 ambao wamekuja kutoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuendesha semina katika makanisa mbalimbali yaliyo katika jimbo letu, na tumewapokea vizuri, na mpaka sasa ninapoongea wako kwenye makanisa mbalimbali wakiendelea na kuwasha moto katika wiki hili la Pentekoste. Na tunawashukuru ile kamati ya kitaifa ya uinjilisti kwa kutuletea wainjilisti hao zaidi ya 100 ambao wanaendelea na semina katika makanisa yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia tunawashukuru wainjilisti mliokuja katika jimbo letu la Iringa Kaskazini kwa ajili ya kuendeleza huu moto wa uamsho. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na tunaendelea kuwatakia mafanikio mema katika hiyo huduma kwenye hayo makanisa ambayo mpo. Na pia namshukuru Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kututumia waraka unaotutia moyo, kusimamia na kuhimiza mambo ya kufanya katika hili wiki la Pentekoste. Mungu wa mbinguni awabariki na aendelee kumtuza. Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri, watu wanakusanyika kwenye ibada na mafundisho yanaendelea na watu wanaendelea kupokea mafundisho, lakini pia Roho Mtakatifu anaendelea kumiminika katika maisha ya watu mbalimbali ambao wamekusanyika katika nyumba za ibada wakisikiliza semina ambazo zinaendeshwa na watumishi wa Mungu ambao wametutembelea katika jimbo. Naam, kwenye kanisa langu, kija hapa kwenye kanisa ambalo mimi ninalichunga, mwitikio ni mzuri. Ningependa tu nieleze sasa kuhusu sisi hapa kanisani. Hapa kanisani sisi tulianza wakati kanisa linaanza, lilianza na washirika wachache kama washirika 8 tu hivi. Wakati huo kanisa lilifunguliwa na Dr. Jonas Mkane, na wakati huo akamleta mtumishi wa Mungu Dr. Mbwilo ambaye kwa sasa anachunga huko Dar es Salaam. Na baada ya huyo Dr. Mbwilo alikuja mchungaji mwingine anaitwa Juma Kinyunyu, na baada ya yeye ndio mimi nikaja. Wakati mimi ninakuja kwenye hili kanisa kulikuwa na washirika kama 60. Washirika kama 60 kwa sababu ya changamoto ambayo lilikuwa limepitia. Lakini kwa neema ya Mungu sasa tunazidi waumini 200. Waumini 200. Na wakati mimi nikija nikiwa ninakuja hapa, lilikuwepo tu jengo ambalo lilikuwepo wakati huo, lakini kwa sasa tuna jengo bora ambalo tumeliboresha, lakini pia tuna shule tumeijenga madarasa mawili, Na ofisi moja, lakini pia tumejenga nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri, ni maendeleo mazuri ambayo tumeyafanya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hayo yote ambayo yamefanyika. Lakini pia tuna mipango ambayo bado ni endelevu, kwa maana ya nimeeleza kuhusu shule. Tuna watoto hapa wanasoma, lakini tuna ardhi ambayo tumekwisha kuipata na tuna michoro tayari kwa ajili ya shule ambayo tunataka kuijenga. Tuna michoro tayari ambayo tunataka kuijenga. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri. Mungu atakapotujalia miaka ya mbeleni, basi tunaweza tukawa na hiyo shule ikakamilika kama ndoto zetu zilivyo. Na niwakaribishe sana sasa kwenye kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ya hapa hapa TAG Kidamali. Kanisa lipo umbali kama wa kilomita 20 kutoka hapo manispaa, njia ya kuelekea hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa hiyo ni barabarani tu, kanisa liko hapo, tunamwabudu Mungu hapo, na karibuni sana, karibuni sana. Mungu yuko hapa, atakuhudumia. Karibu sana.